Kosa kubwa nilikuwa nimelifanya katika maisha nilijutia sana bwana, sema kweli sio siri. Gonga gonga ile au vipi bwana? Kugonga gonga ni sigara, unaweza ukachukua pakiti ya sigara. Wenyewe unasema nini? Magendo ile unanunua sigara kwa bei ya magendo, vitu sangine vilikuwa matatizo nini kipindi hicho ndo tunaanza anza maisha ya kwenda na maisha, tuligonga gonga kidogo sigareti.
E bwana, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa Hot Drop TV popote pale ulipo, bila shaka wewe ni mzima wa afya kabisa. E bwana, leo hii nimemtembelea mzee Dimoso. Namfahamu kwa jina moja tu, lakini yeye atakwenda kutuambia majina yake kamili ni nani, na tunataka kufahamu mengi sana kutoka kwake, na imani ana vitu kibao sana ambavyo anaweza akashare na sisi na ikawa ni sehemu ya sisi kujifunza yale ambayo ameweza kuyaishi kwa umri wake wa miaka 64 kwa mujibu wake. Karibu sana tukamsikilize mzee Dimoso, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay.
Kwa majina anaitwa Wilbert Laurent Dimoso, ni mzaliwa wa kijiji kimoja kinaitwa Mgeta, kitongoji cha Tandali, Morogoro. Naona bwana, nimezaliwa kule. Baada ya umri kufikia kidogo, ikabidi tufike Dar es Salaam na wazazi. Kwa hiyo nikawa nimekulia Dar es Salaam, maeneo moja inaitwa Shauri Moyo, Ilala pale karibu na uwanja wa mpira Karume. Naona tumeishi pale, nikawa nimesoma soma pale. Kuna shule hizi za wenzetu wa shirika la Lelwe. Naona walikuwa na nasari pale, basi na mimi nikajaribu kutafuta ujinga pale kidogo. Kutoka hapo mwaka 66 ikabidi tukabatika, wazazi wakapata sehemu inaitwa Manzese, ikabidi atengeneze maeneo pale, ambapo hapo sasa ndio ikawa ndo maskani ya kuweza kuendelea kuishi na kuanza kuendeleza shule ya msingi. Nikawa nimesomea shule moja inaitwa Makurumula. Shule ya Makurumula iko Mwembe Chai pale, ambao sasa hivi ndio vijana naita eneo ni Kines au vipi eh? Unaona, tukajaribu jaribu pale katika kuendeleza elimu. Mwaka 1976 tukawa tumeishia pale darasa la saba. Kutoka hapo kipindi kile kulikuwa na kurudia rudia shule, ikabidi nirudie shule moja inaitwa Ubungo National Housing, iko hapa Ubungo. Ubungo yenyewe inaitwa ndio hiyo Ubungo National Housing au bwana. Tukasoma soma pale, nikarudia mpaka la sita, la saba ile tena. Basi kama mchezo wa kurudia rudia nafasi, kwa sababu shule zilikuwa chache. Kwa hiyo kama vile labda mwakani na mimi naweza nikajaliwa kupata nafasi hivi nini. Kwa hiyo 78 bana kidogo pale na mimi nikawa da shule sasa kama vile imenitia uvivu nini hivi au vipi, nikachana na shule. Kutoka hapo basi tukawa tuko nyumbani. Bahati mzee wangu alikuwa ni mstaafu wa idara moja ambayo ni Bohari Kuu ya Madawa Tanzania. Zamani ilikuwa inaitwa Central Medical Store, sasa hivi ni MSD. Naona bwana. Baada ya kustaafu mzee kule kazini, ikabidi akawa na washirika wenzie wa Luguru, walikuwa na ushirika wao wa kuuza mboga mboga na matunda Kisutu pale, Kisutu hii ya sasa hivi Kisutu mjini. Unaona bwana, kutoka hapo ikabidi sasa katika harakati pale kwa vurugu vurugu mechi na maeneo yalikuwa tulikuwa wamevamia wazee, kwa wenyewe akanataka eneo lao, ikabidi wahamishiwe eneo moja linaitwa Kinondoni TX, Makaburini TX, Kinondoni TX pale ndo pale sasa ndo ikawa ndo kama ndo makuzi yangu Dimoso, nikakulia pale tuseme katika shughuli za mambo ya kisoko soko nini, kutoa huduma kwa wateja, jamii hivi nini, unaona bwana. Basi maisha ndo kaa nakwenda, tukawa tunaendelea na maisha, tunaendelea na maisha. Kweli hakuna shughuli yote ambayo ilikuwa na ugumu, shughuli zote ni ngumu, lakini kinachotakiwa ni uvumilivu na ufanyaji shughuli kwa bidii. Unapofanya shughuli kwa bidii na mafanikio Mwenyezi Mungu atakuelekezea tu hivi nini au vipi. Tukawa tunakwenda tunafanya shughuli zetu kama kawaida, tunashirikiana wenzetu, lugha tuzijui, lakini tukawa tunaelekezana elekezana, mwenzetu mmoja akiwa anajua lugha basi tunasaidiana, akija mteja maisha yakawa yanakwenda au vipi bwana. Tumekwenda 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 hadi kadri linavyokwenda, basi na mwelekeo wa kiutu uzima nao unafikia, ikafikia hatua sasa kana kwamba na mimi nikaa nimeingia katika harakati za kwa nini wenzangu wanaelekea elekea na mambo mengine ya kistarehe na mimi kwa nirudi nyuma, basi na mimi nikajitumbukiza katika mambo ya kistarehe.
Okay, kabla tujafika huko kwenye mambo ya starehe na vitu kama hivyo, ningependa kwanza tustiki hapo kwenye swala zima. Ningependa kufahamu utoto wako ulikuwaje? Unakumbuka tukio gani ambalo liliweza kukujenga sana kipindi cha ujana, cha utoto?
Kabla ya kuingia kwenye majukumu sasa kimaisha kama mtu mzima?
Kabla ya kujiingia katika majukumu ya kimaisha kama ni mtu mzima, kweli nilikuwa nashirikishana na vijana wenzangu, naona bwana, hapa mtaani, katika shughuli zetu za hapa na pale, kama kulikuwa na kishughuli kidogo cha tunajitolea, naona bwana, tulikuwa ni watu ambao tulikuwa na upendo upendo kujitolea tolea, tulikuwa ni watu ambao vijana mtaani au vipi, naona bwana.
Vijana wa mtaani,
Sasa kwa sababu wengine tulikuwa kidogo tunauelewa hapa na pale hivi nini, tukaona kupita pita shule, kwa hiyo tukawa tunaelekezana vitu vingi tuna vijana hapo. Katika kuelekezana vitu vingi vingi na vijana, tukawa tumefikia hatua kana kwamba sasa jamani, kipindi tulichokuwa nacho hiki sio kipindi cha masiara, ni kipindi cha kuwa tunajitoa toa hivi nini au vipi bwana, kushirikishana katika mambo yote nyanja za kimaisha. Kwanza ni nidhamu katika maisha. Kwanza kuna kitu kinaitwa nidhamu. Nidhamu sio kwamba mpaka wazazi tu, hata kwa jamii. No, unapokuwa na nidhamu, kwa hiyo unapata vitu vingi sana hivi au vipi, wazee unakuwa unakaa nao, naona bana, mnaelekezana maisha, unaona kupa stori za maisha jinsi alivyokuwa amekwenda hivi nini hivi nini, unaona bana. Basi kila mtu atakuwa kama amelipata ile amelipata ile, mnashangishana wenyewe, maisha yanaenda. Naona bana, maisha yanaenda. Basi ndio ikafikia hatua sasa, mimi sasa kukaa mtaani na kuwa haiwezekani. Nikamwomba baba, bana baba, mimi naomba tuwe pamoja nawe katika shughuli zako, ndo nikazamia hapo maeneo ya sokoni nini hivyo, maeneo ya sokoni. Kwa maisha yangu mimi yote zaidi nimekulia maeneo ya sokoni.
Umesema elimu yako ni darasa la 7, eh?
Elimu yangu ni darasa la 7.
Lakini unaonekana kama una upeo na uelewa mkubwa sana. Nini ambacho kikufanya kuwa hivyo babu?
Nashukuru Mwenyezi Mungu bana, kipindi kile elimu ilikuwepo na ipo ndio, lakini kipindi kile elimu ilikuwepo na ilikuwa inatia radha elimu au ipe. Kwa inabidi mtu unalazimika kana kwamba uipende shule au vipi? Unalazimika uipende shule basi na kufuatilia maadili ya shule. Naona bwana, kwa sababu kipindi kile shule ilikuwa kama vile nusu kama jeshi hivi nini au vipi? Mnapokaa yani saa zote ni mnakaa kisheria sheria hivi nini au vipi? Mchaka mchaka, mchaka mchaka hivi nini au vipi bwana. Kwa hiyo tukawa tunaendelea endelea hivyo. Wenzetu wengine walikuwa wamepata bahati ya kwenda kidogo nafasi zingine za sekondari, lakini bado hatukutofautiana sana kusema, kwa sababu mwenzetu mmoja labda yuko kwenda sekondari, sisi wengine tumeisha shule ya msingi, basi tufanye kitu kutofautiana, lakini wote tulikuwa kitu kimoja. Kitu kimoja, tunashirikishana mambo yote katika mambo masuala ya michezo, masuala ya kijamii, yote tunashirikishana.
Ukiachana na shughuli ambazo uliingia za kibiashara, bila shaka biashara, ulipokuwa kijana ulikuwa na ndoto gani haswa? Ulikuwa unatamani kuwa nani? Nafahamu lazima kuna kitu ambacho ulikuwa unatamani kukifanya, ulikuwa unatamani kuwa mtu fulani na nini kabla kuingia kwenye biashara kwa mzee wako.
Zamani nilikuwa natamani kana kwamba hii masuala ya kustroway kwenda zetu kwa mfano kama Ulaya hivi. Kwa hiyo nilikuwa karibu sana na vijana wenzangu kwenda Ulaya. Hiyo kitu ilikuwa imetuingia sana katika tamaa tamaa nini au vibara wenzetu wakipata bahati wakielekea huko, wakija kurudi basi jinsi wanavyotusifilia mambo ya Ulaya huko, basi na sisi wengine utakuta tukawa tunaingia kama vile ushawishi au vipi.
Ndoto ilikuwa ni kwenda Ulaya.
Ndoto ilikuwa ni kwenda Ulaya au vipi. Lakini sasa nikikaa nikafikiria, mimi nikisema niende Ulaya, alafu huku nyumbani na familia, wazazi na wadogo zangu hivi nini, na mimi nishakuwa ni mmoja wategemezi, inakuwa sio nini. Naona bwana, nitapa wazazi katika hali ya ugumu au na familia yangu. Kwa hiyo mimi kidogo sasa nikaa kwenda huko narudi nyuma au vipi. Kwa hiyo kama mipango ilikuwa nafanya fanya, lakini sijabahatika kupanda hata ndege, sijabahatika kupanda hata meli, zidi ya kupanda boti tu ya kutoka hapa kwenda Kigamboni au vipi bwana. Lakini idea hiyo ilikuwa ninayo sana kichwani.
Ulijaribu ukafikia wapi? Ulijaribu labda kutafuta kuzamia pale bandarini na nini?
Ilikuwa ni kukaa tu bandarini, wakati mwingine unaangalia mimeli tu mikubwa ile, sijui meli imetoka Urusi, meli sijui imetoka Japani, meli sijui imetoka China, sijui nini, basi unajisikia raha vile ukikaa pale feri Gogoni ukiangalia mimeli inavyoingia na meli zinavyotoka, naona bwana ehe. Lakini baadaye nikaona hii inachelewa huku nini sasa au vipi, kwa sababu huku nataka huku moyo una sita, nikaona wacha nibezi upande mmoja. Kwa hiyo tukawa tunashirikishana tuna vijana wenzangu wengine kama kusaidiana masuala ya passport hivi nini. Naona bwana limali na wenzangu unaona wenye kuondoka waondoke, naona wakirudi basi ndio vile tunajisikia raha bwana mwenzetu mmoja tumempiga kampani kaondoka nini au vipi bwana. Kaenda kule kakaa zake miezi kadhaa hivi nini hivi nini, miezi 6, mwaka, miaka 2, miaka 3, anarudi. Akirudi nyumbani mambo yake yanakuwa si mabaya, anaweza kaibadilisha familia kama ilikuwa katika hali duni kidogo. Basi ile kitu ikawa kinanipa hamasa na mimi nikasema hata wenzangu waweze wana nini kwa jinsi ya kuelekea huko Ulaya, na mimi kumbe una nafasi ya kuweza kuifanya hapa, na mimi ni huo upo uwezekano. Kwa sasa na mimi ikawa nimebezi katika kuya.
Vijana wengi kuzamia kwenda Ulaya. Moja story ni kwamba ulikuwa ukikamatwa wakati mwingine unarushwa kwenye maji, unapotea kabisa na nini na vitu kama hivyo. Ene story ambayo imewahi kumkuta mtu wako wa karibu au jamaa yako akakutana na maswaibu kama hayo ya kukamatwa akielekea Ulaya kwenye harakati za kwenda Ulaya kutafuta maisha.
Hiyo story ipo. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa karibu sana, alikuwa anaitwa Mwalimu Venansi, ambaye tulisoma wote shuleni. Sababu zangu walikuwa ni spidi kubwa sana, kwa hiyo ikabidi wakawa wanazamia, wakikutwa huko mbele huko katika kusachiwa sachiwa katika kutoka, unajua tena masuala ya njaa, mnaweza mkajikoki vimikate vyenu saa nyingine mkajikoki nini biskuti, lakini ukafikia hatua saa nyingine vitu vile vimekuishia, inabidi uchomoke. Sasa ukishachomoka njaa kali, wakubwa wale wakikuona wale wenye mji wao wenye meli yao, hasa hapo inakuwa mtiti sometime au vipi. Kwa hiyo ndio vile kulikuwa na ukatili kama huo wa kutosana. Ukipata bati unaweza ukatoswa huko ukafungwa kwenye lipipa au kama vipi, basi unatoswa tu, basi utakapofikia huko kama umefikia kwa samaki, umefikia kwa ndio vile dunia tena au vipi bwana.
Mkuta William pia.
Hiyo hicho ndio kilichomkuta bwana ndugu yangu bwana mdogo, rafiki yangu mmoja kwa Mngoni anaitwa Venance. Venance kilichokuwa kimemkuta, na baadhi ya wengine vijana wengine sijui wa Ilala sijui wa nini, tunapata pata historia yenyewe, si unajua tena sababu kipindi kile mabali ya mabali yalikuwa wachache, kwa hiyo ripoti ya watoto Temeke mnaipata, toto ripoti ya watoto huko mnaipata. Kwa hiyo ndo tukawa tunaendelea na maisha hii ni hivyo bwana. Lakini wengine walikuwa wamefanikiwa, wengine ambao ndo tukawa tuseme kama woga ulikuwa umetu hofu tu ilikuwa imetuandama, basi ikabidi tu tuwepo tena manyumbani nini.
Safari ya biashara umeingia Kinondoni TX kufanya biashara pale. Ilikuwaje urahisi na ugumu wa biashara na mafanikio pia?
Cha kwanza biashara kidogo kilikuwa ina ugumu. Ugumu wa biashara, mnapoanza biashara kwanza kuzoeleka, kwa sababu eneo lenyewe lilikuwa taxi pale ilikuwa kama vile ni kwenye kona fulani hivi au yani pembezoni fulani hivi mwa mji au vipi, watu mpaka kuweza kufahamu kana kwamba kuna soko linatoa huduma la mboga na vyakula hivi nini, liko sehemu fulani, kidogo ilikuwa kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana pambana hivyo, Mungu tusaidie, tunaomba Mwenyezi Mungu tu bahati wenzetu ndo akaja kutokea sasa mpaka jini hilo likatokea TX. Kulikuwa na wataalamu ambao walikuwa wanakuja nchini hapa kuja kurekebisha mambo ambayo makubaliano na serikali au vipi katika mambo ya utaalamu wa viwanda saa nyingine au majengo au nini nini elimu nini hivi, wengine mpaka jeshini. Kwa hiyo soko lao kubwa la kupata huduma likawa ndio hilo Kinondoni TX Market. Naona bwana. Kwa hiyo tukawa tunaishi pale, tunaishi maisha kana kwenda ndo kama tulivyofikia
Ni bidhaa za aina gani? Ulikuwa unafanya biashara ya nini? Unajikita kwenye nini zaidi?
pale. Zaidi tulikuwa ni mboga mboga na matunda. Mboga mboga hizi tunazolima lima hizi, mchicha mchicha hizi, makabichi wanatoa wenzetu ndugu zetu kutoka vijijini huko Mgeta kwetu, kwa sababu kule ndo wazungu kidogo walikuwa wameishiishi sana, kwa kuna baadhi ya mboga mboga zao nyingi sana zilikuwa zinatokea kule. Kwa hiyo wale mabwana akasema da, hapa bwana sisi ndo. Kwa hiyo sasa wale kila mtu kwa mfano kama akija rafiki yake, bwana mimi niko Tanzania, uko na magani vipi, sehemu gani hapo Dar es Salaam, unaweza ukapata huduma za mambo ya, tunajua tu binadamu kuhusu masuala ya lishe.
Basi TX TX oh, na jina nao likatokea TX Kinondoni pale sehemu moja Kinondoni. Sasa jinsi walivyokuwa wanakuja kuja, Mungu alitujalia, walikuwa wanakuja kuja, wakati huo masoko mengine mengine pembeni yakaa bado hajaanza kushtuka ile kana kwamba kuna mboga mboga fulani kwa kila kitu ambazo hao wenzetu nao wanashiriki shiriki nazo. Na sisi vile vile jamii yetu na sisi vile vile tukawa tunashiriki vile na sisi kama mojawapo ya kuelimisha hata wenzetu wengine jinsi ya matumizi ya zile mboga mboga au vipi. Utakuta kuna salad, kuna makane flower, kuna makabichi, viazi, maliksi nini au vipi bwana, vitunguu saumu, yani aina zote za mboga mboga zile au vipi na matumizi yake. Si beetroot inatumika vipi katika kuslesi, unaweza ukachemsha. Naona bwana, wenyewe tunatumia na huku tunalimisha wenzetu, basi wengine nao wakawa wamezoea. Kwa hiyo ndio vile tuka tumechanganyika changanyika sasa katika kujumuishana hiyo.
Umekaa kwenye biashara kwa miaka mingapi?
Takriban toka mwaka 1900 karibu na 80 kama sikosei, mpaka ninapokuambia hivi niko eneo hilo, ila kwa sasa hivi kama unavyojua tena mtandao wa biashara umekuwa mkubwa, wenzetu wengine wamepata bahati wanapelekea biashara wateja mpaka majumbani. Naona kwa biashara kuna kipindi kama imeshuka hivyo wateja au vipi, sasa mwingine ukaona da, sasa mazali biashara imeshuka sana, kwa vipi, inabidi mwingine ujichanganye katika mashughuli shughuli mengine nini ya kawaida. Naona bwana, kwa hiyo ndio tupo.
Mafanikio yako kwenye biashara yalikidhi matarajio yako wakati unaanza kuifanya biashara? Kwa sababu nafahamu ulikuwa na malengo kwamba nikifanya hii biashara nahitaji kufikia sehemu fulani. Vipi toka umeanza kufanya miaka hiyo mpaka leo, kuna baadhi ya vitu umeweza kuvitimiza au malengo yako kufikiwa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na familia, ambacho hilo ndio lengo langu kubwa, kwamba na mimi sasa mazali nishakuwa mkubwa, ilikuwa inabidi niwe na mke, Mungu akibariki nipate na watoto. Naona bwana, Mungu akibariki na mimi nipuke katika himaya ya familia ya kutegemeza baba na mama katika mji yao, na mimi nitafute mji wangu. Ndio hatua iliyofikia kana kwamba mpaka mimi kufikia hatua mpaka hapa nilipo. Naona na hapa nilipo ninapozungumza niko katika eneo ambalo ni eneo la kwangu. Naona bwana, kama wanavyosema Waswahili wana lugha kana kwamba unakumbuka shuka wakati usiku umekucha au vipi? Lakini namshukuru Mungu si haba hapa tulipofikia kwa neema za wazee, naona bwana, na ushauri kwa baadhi ya familia hivi. Kwa hiyo ndipo tulipofikia mpaka sasa hivi hapa.